Mtu mmoja akasema, tatizo wenyewe watumishi wa sasa hivi mnaiba kondoo wa wenzenu. Mnaiba kondoo wa nini? Mimi sijawahi kuiba kondoo wa mtu, isipokuwa ninachojua kuna kondoo wa watu wanaokuja kuiba majani yangu. Yaani malisho yangu mimi nimepanda ni mazuri, kule kwao kumekauka. Kwa hiyo kondoo wao, hebu kaa kidogo na wewe, mbona umekaa kiewe ewe? Mimi ninachojua sijawahi kuiba kondoo wa nani? Wa mtu. Sasa kuenda kwenye nyumba ya mtu au kanisa la mtu nikasema kondoo njooni, isipokuwa mimi nimepanda nini? Majani mazuri. Kondoo wao hawajala chakula, wana njaa. Kwa hiyo wamevunja mabanda huko, wamekuja kuniibia nini hapa? Majani. Mwambie wenzako ewe ewe. Na kuna mtu amekuja amevunja leo huko, na lawama nitapewa mimi, ila wewe ndio uliyevunja huko. Umevunja banda huko, akaja huku, si ndio? Amekuta kuna majani mazuri yamenyeshewa vizuri, kuna matibabu mazuri, kuna huduma nzuri, wanakuja kuniibia mimi majani yangu. Mwambie wenzako ewe ewe. Mwambie mchungaji wetu hajawahi kwenda kwenye kanisa la mtu yoyote akawafunga watu pingu, akawaambia njooni kanisani. Yeye ana malisho mazuri, nyie ndio mmevunja mkaja. Sasa na mimi nilipolelewa sibagui. Hata mtoto wa jirani akija nyumbani kwangu sisemi kwamba sitampa nini. Mtoto wa jirani akija, wenzake wakiwa wanaoga, na yeye anaenda kufanya nini? Chakula kikiwekwa mezani, naye anakaribishwa wapi?
Simama mahali hapa, alikuwa ameshikwa na hali ya kuparalyze. Upande mmoja ulikuwa ufanyi kazi kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini, lakini baada ya kumuombea anashangaa mikono yake anaweza kukunja, na hata ule mguu uliokuwa mzito sasa umekuwa mwepesi.
Daddy, instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea, na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.
Baba Mungu wako.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.